Ila nakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na karibu katika awamu nyingine ya kipindi cha Dau la Iqra hii leo ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi Januari mwaka 2024 sawia tarehe 4 mwezi mtukufu wa Rajab mwaka 1445. Bila shaka naambiwa hapa tarehe 5, lakini ukiona unafuata tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 tena. Ramla jamani, tarehe 5 ama 4 bila shaka mwezi mtukufu wa Rajab mwaka 1445. Ungana nasi hadi tamati. Kwa nami studioni Shuaib Ali, tuko naye Madina Eid pamoja na Ramla Abdi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam. Leo sasa si Mchina tena, sijui mbona sauti imepotea
Ukuwa Japanese.
lakini tazidi kupambana na hali hadi tamati.
Korea sasa.
Dua zenyu wapendwa wasikilizaji, lakini nashukuru sana.
Naam. Naam.
Wajua katika maisha ukiishi bila haukabiliwi na mitihani, unafaa ujiulize kwani umekosea nini?
Mhm.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatahini anaowapenda.
Mhm.
Sasa homa ni miongoni mwa mitihani ambayo tumejaliwa sisi wanadamu. Nashukuru Mwenyezi Mungu na namuomba Mwenyezi Mungu atupe shifa sote wagonjwa,
Amin, amin.
Amin thumma amin.
tuzidishie sote afya njema, uzima, tusahilishie mitihani ambayo inatukumba kila kukicha. Yote 9 10, ukipatwa na mitihani shukuru, kwa sababu unaweza chukia jambo, kumbe jambo hilo lina heri na wewe, na unaweza penda jambo, kumbe hilo jambo lina shari.
Ila khair. Ila shari. Mm.
Mwenyezi Mungu atujalie sote kila la heri, yote maovu atuepushie, na nawatakia wasikilizaji wote siku njema, usikilizaji mwema, asubuhi njema, wajumuike nasi hadi tamati.
Amin.
Ramla Abdi, na kuona unatabasamu tabasamu suna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, pole sana dadangu Madina Eid.
Shukran.
Shifa bila shaka, lakini pia jaribu kutumia fruits mama.
Amin. Fruit, eh?
Lazima uboost ile immune system yako. Ni mtihani tunajua sote, lakini pia kujiangalia kiafya pia inakuwa ni muhimu.
Ehe. Matunda matunda. Lakini Wakenya wengi wanahoji, wanasema uchumi mgumu, tunda mara mbili kwa mwezi.
Mhm.
Tategemea tunda lipi?
Mara mbili kwa mwezi. Haya, bila shaka tukizama naam.
Na kama ni tunda ni mandizi tu.
Mm.
Haya, tukizama barabarani, bila shaka msikilizaji, ni kwamba barabara ya Jogoo Road mambo imefungana ukielekea mjini, lakini ukitoka hali ni shwari. Ukielekea Mombasa Road, ukielekea mjini pia hali ni ile ile, lakini ukitoka bila shaka hali bila shaka ni shwari. Ukielekea eneo la pale Ngong Road, hali ya kuelekea mjini inasonga, lakini bado kuna jam kidogo, lakini ukitoka mjini hali ni shwari. Ukielekea bila shaka eneo la Raila Odinga Way, hali si shwari ukielekea mjini, lakini ukitoka barabara nyingine hali inakuwa shwari. Lakini kumbuka jam hizi zinazidi kusonga msikilizaji, na hii leo kutakuwa hali ya anga ambayo unajulishwa ni kama kutakuwa na kibaridi baridi, mawingu, lakini pia jua itakuwa ni kwa uchache bila shaka ikiwa imegonga dakika 44 baada ya saa 2. Naam, katika mambo ambayo yamepiga vichwa vya habari asubuhi ya leo, msikilizaji, ni mambo mengi tu ambayo tutazungumzia, lakini ningependa tuanze na hili.
Mhm. Mhm. Naam.
Wiki jana tukiwa na Ramla Abdi tulipata kuzungumzia mambo ya Airbnbs kuhusiana na vitu ambavyo hufanyika pale na vituko ambavyo hufanyika pale na unyama ambao hufanyika pale na hutendwa na watu ambao huweza kukodisha pale na kuweza kuketi pale pamoja na kina dada na huweza kusababisha maafa.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Majuzi ilikuwa ni kisa cha hivi karibuni, mwanamke mmoja alipatikana kule TRM Mall opposite, kulikuwa na pale apartment, akapata kupatikana pale akiwa amekatwa katwa na kutiwa kwenye plastic bag.
Naam. Subhanallah.
Hiyo ndio the latest story ambayo imefanyika.
Mhm.
Kuna watu ambao wanahoji kwamba ni watu ambao wasiojulikana, ni wanaume wa Nigeria ambao wanafanya mambo kama haya.
Mhm.
Wakati huo Ramla, tukizungumza, kuna mambo ambayo ulipata kuzungumzia kuhusiana na mambo kama hayo, ukasema kwamba these things should be taken into considerations, lazima kuwe na rules and regulations kupata kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayafanyiki tena.
Naam. Lazima. Yes. Bila shaka na ni vizuri sana, ni kama sijui serikali ilikuwa inatusikiza wakati tulikuwa tunapatiana hoja zile, kwa sababu hivi sasa kuna zile masharti ambazo zimetolewa tayari ya kuweza kukubaliwa kuingia katika zile Airbnb.
Naam. Naam. Naam.
Lazima kukuwe na identification yako.
Naam.
Wale wamiliki wameambiwa kuwa hakuna kukubali mtu Kuingia katika hizi ama kukodisha hizi Airbnb kama hawana identification.
Kiholela tu.
Unaona sasa hii itakuwa tahadhari kwa wale ambao wanamiliki hizi Airbnb, kwa sababu kisa yoyote ikifanyika wataulizwa wapatiane identification. Kama kwa mfano imefanyika leo ama jana, wataambiwa wale walimiliki in this period of time, kama ni 24 hours ama 48 hours, wale walimiliki tupatie identification zao, inakuwa rahisi. Kwa hivyo pia wao they wouldn't want to take such a risk. Kwa hivyo it's a good step, it's a good initiative. Sasa tunatumai kuwa pia kutakuwa na rules and regulations za kuweza kumiliki hizi in the first place, ambapo tuliongelea mambo na security ya wale ambao kwa mfano sisi kama wageni kuenda kuchukua zile Airbnb, our safety, tunajuaje tuko safe wakati ambapo tuko pale ndani?
Naam. Tuko pale.
Yes.
Naam, Madina, vipi huyu mdada anatoka alikotoka anakwenda kwa mtu ambaye asiyemjua, kisa na maana tu kupatana naye tena katika eneo ambayo hajui, hasa katika hizi ma Airbnbs?
Naam. Unajua na ukiangalia ripoti zote, watoto hawa wa kike ni watoto ambao wana umri wa miaka 20 kupanda.
Naam. Naam.
Ina maana huyu mtoto wa kike ni kijana bado, na sisi wanawake ni viumbe dhaifu, na tukipenda tunakuwa dhaifu zaidi, inakuwa ni rahisi kushawishika.
Naam. Naam.
Sasa nadhani ni wakati umewadia tuwahamasishe hawa mabinti, tuwaeleweshe.
Naam.
Hakuna love is blind. Wakati ambapo matatizo yatakupata ndio utajua love si blind.
Macho itafunguka.
Ni utafunguka vizuri sana. Sasa unakuta hawa watoto wa kike wengi
Naam.
Naam.
wanaghafilika kwa sababu hawajaeleweshwa, hawajafahamishwa.
Naam.
Kwa sababu sisi wazazi tunakataza huyu mtoto wa kike, lakini hatumuelezi madhara.
Naam.
Usikwende, usifanye, lakini hatumwambii ukifanya utapatwa na madhara aina gani. Naamini visa hivi vimeogopesha watoto wengi wa kike. Sasa huyu mtoto wa kike kabla ajitoke, atoke, aende sijui wapi kukutana na nani, atatahadhari mwanzo. Sasa ni vizuri kabla watoto wetu labda wapatwe na mitihani hii ndo wasome, basi sisi tuanze kufanya nini?
Naam.
Kuwalingania na mapema, yaani tusiwafiche. Kwa sababu mimi nilishangaa, nakumbuka ilikuwa ni miaka ya juzi, kaunti ya Mombasa, mtoto wa kike alikuwa anachangiwa fea, kisa na maana walikutana na kijana Facebook, akapanda kutoka Kericho mpaka Pwani,
Naam. Naam. Naam.
Mpaka akavuka feri. Sasa bahati mbaya sijui ni simu iliibiwa ama ilikuwa vipi, hawakupatana. Mungu alimnusuru. Sasa hajui aliko, hajui, hana fea, hana chochote,
Naam.
Hana watu kule.
hana watu kule. Sasa uzuri wa Samaria wema wakamchangia pesa, wakazungumza na wazazi wao, mtoto akarudi salama. Lakini hebu jiulize, ingekuwa labda simu isiibiwe, wapatane na yule kijana ambao wamezungumza naye Facebook, huyu mtoto wa kike si angepotea?
Ehe. Naam. Kweli.
Hujui kama ule kijana alikuwa ni mkweli ama vipi, na nia yake ilikuwa vipi.
Na nia yake vile vile.
Sasa ni sisi tuwaeleweshe hawa watoto wa kike jamani, kwa sababu sisi tukipenda tunajijua, tunakuwa ni kama
Naam.
Dhaifu.
hatufikirii, yaani ufikirii na akili yako. Na huyu mama na sasa sana sana baba, mimi nalaumu akina baba, hebu muonyeshe mapenzi standard, yani hebu pandisha standards, kwa sababu huyu baba, kama jana tulikuwa tunajadili mada muhimu sana, akina baba wanajiweka nyuma, yani safu ya nyuma katika ulezi.
Naam. Naam. Naam.
Hebu katika kumuonyesha mapenzi binti yako, jiweke katika safu ya mbele. Na huyu mtoto wa kike ama binti yako hata ghafilika kirahisi, kwa sababu yeye atasema nitatafuta mume ambaye atanipa mapenzi zaidi ya vile babangu ananipa.
Bas.
Lakini sasa baba hakupi hata peka, hukumbuki babako alikupa nini?
Ndo kitu ambacho tulizungumzia pia. Kuna yule alitutumia ujumbe mfupi on Saturday katika kipindi cha Kikoto akisema kuwa wanaume siku hizi wameepuka zile majukumu zao, wakidhani kuwa as long as umelipa ile rent, as long as umelipa ile school fees, it's the end, ndo mwisho wa ile safari yako kama baba ndani ya ile nyumba.
Naam. Naam. Naam.
Wanasahau kuwa lazima wao waelekeze hawa watoto wao katika the right direction.
Wow, na wawe vielelezo vyema.
Yes.
Sasa huyu binti hujaimwambia unampenda, hujaipeleka hata outing. Sasa hata akikutana na kinyangarika shakomsi matusi, anaona haya ndo mapenzi, anapata ile lollipop, anaona hapa ndo ampatia.
Apple. Bas.
Hebu eka
Naam.
Weka, mpatie standards.
kunradhi, yani homa inaruhusu kuzungumza zaidi, lakini ni sisi yani tuwaelekeze, tuwashauri watoto wetu kabla ya kwenda duniani, kwa
Naam, naam. Naam.
Bas.
sababu Ukosa kumfunza mwanako, basi atafunzwa na ulimwengu.
Mhm.
Na sasa ndo hivi visa kama hivi, kwa sababu mabinti kama hawa wanafunzwa na ulimwengu, na wakifunzwa na ulimwengu, ima mtu apone ama aangamie.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Hali iende vile asivyotarajia yule.
Lakini masharti na watu wanajiuliza.
Kisa na maana, lakini wakulaumiwa ni wengi Madina, wakulaumiwa ni wengi. Si tusitegemee upande mmoja sana kwa hao wanaume tu.
Alafu mimi nalaumu, unajua mbona nalaumu nani?
Naam.
Hawa wenye ma BNB, mbona ziweka katika ma apartments za watu?
Ehe, Airbnb. Mhm.
Ramla.
Naam. Ndio tulikuwa tunasema kwanza wao kuweka katika katikati ya ma
Inafaa kuwa sheria nadhani.
Jamii, estate.
estates, katika ya ma estates kwa sababu sana sana katika hizi Airbnb ni uchafu nyingi.
No. Na mbona inaitwa air, sijui ya furuka.
Zile uchafu ambazo zinafanyika pale ndani, bila shaka wao kukua katikati ya jamii inasikitisha sana, kwa sababu sisi tuko na watoto ambao wanazidi kukua, labda umewatuma kwa duka na hii Airbnb iko karibu na duka, unaona mpaka wewe mwenyewe kama mzazi unahofia, unasema wacha mimi mwenyewe niende.
Naam.
Watoto siku hizi hata hawawezi kucheza nje, si kama zamani wakati ambapo tulikuwa tunawacha watoto wetu wanacheza pale nje, ikifika lunchtime ndo wanarudi ndani because we knew tuko katika safe environment.
Naam.
Kweli.
Lakini hivi sasa kwa sababu wewe nyumba yako iko hapa, Airbnb iko hapa on your left, it's on the right, iko mbele yako, iko nyuma yako.
Ehe.
Sasa unahofia nikimtuma mtoto wangu nje ataona si walevi, si wanawake ambao wamevaa vituko. So unahofia sana bila shaka.
Mimi nimeshangaa kuna ploti, nyumba ya mtu ndo hii, BNB ndo hii.
Naam.
Unajiuliza
Inahatarisha kabisa. Inafaa kuwe watoke katika ile residential areas, waondolewe pale, wapelekwe
jamani, tuepuke.
Kabisa.
katika maeneo ambayo yako nje ya miji kidogo, ndo wajue specifically mahali unakwenda ni kule.
We understand it's a booming business, lakini take them outside there, mbali na mahali watu wanajaribu kulea watoto.
Kule. Yaani we kwenye huko hapa, bila shaka kwenye huko hapa na hapa jirani yako hapa ni Airbnb.
Nakwambia
Heri mtu ahame
Mlango inabishwa pale, gumu gumu inapigwa pale ya ajabu sana.
kila siku iko na watu tofauti,
Naam.
kweli.
wa kabila tofauti, watu wa tabia tofauti, na wewe ndio unaishi tu hapo next door.
Tofauti tena. Sasa wewe jirani yako kila wiki, uko na jirani wanne kila wiki tofauti.
Utakubali mtoto wako atoke nje jamani? What? Ama zaidi. Kwa mfano every night kuna mtu tofauti tofauti wa mambo vituko tofauti.
Kuna mtu tofauti bana. Unajua kama ni mwizi, unajua kama
Yaani labda kwa manufaa ya huyu msikilizaji ambaye anajiuliza jamani, hii Airbnb ni nini? Ni nyumba ambazo yani wewe, yani unajua hapa Nairobi ni shamba la mawe. Sasa watu wamekuwa wabunifu, wamebuni biashara. Unakomboa nyumba, unaifurnish, yani unaijaza vitu, vitanda,
Kitanda, kiti, fridge, microwave, yani ukiingia uko
kiti, kila kitu.
kama nyumba ya kawaida tu.
nyumbani.
Nyumba ya kawaida. Sasa unakodisha ile nyumba, ima ni wiki moja, siku mbili, siku tatu. Sasa inakuwa ni kama guest house, lakini iko katika ploti ambapo watu wanaishi.
Siku moja basi.
Bila shaka itakuwa ni hatari, na bila shaka walivyozungumza Ramla na Madina, wazazi na hasa kina baba, tuwe makini, tuwe waangalifu. Imegonga dakika 55 baada ya saa 2, msikilizaji. Mada yetu ya leo tunazungumzia kuhusiana na kuchapwa kwa mwalimu mkuu mmoja bila shaka katika huko eneo la Homa Bay. Kisa na maana, yasemekana kwamba mwalimu huyu katika eneo hiyo ya Nyanza alikuwa wanamwekelea makosa kwamba wanafunzi walifeli KCSE kwa sababu ya huyu mwalimu mkuu. Waliweza kumfurusha shuleni, wakamkabili bila shaka vibaya sana.
Kweli.
Waliweza kumtoa wakampiga mpaka na majani, wanampiga mpaka na zile branches za mti jamani. Anakimbizwa kukimbizwa kila kukicha.
Mimi sioni ni haki, kwa sababu kupita kwa mtoto ama kufeli inategemea na mtoto mwenyewe na labda mwalimu wake.
Naam. Mhm.
Na sana sana mimi nakumbuka hata nikiwa shule, yule head teacher hata sidhani ashaitufundisha.
Mhm. Naam. Mhm.
Yeye ako pale kusimamia shule, labda mikakati ambayo amewekeza kusimamia wale walimu.
Mhm. Mhm.
Sasa sidhani wanafaa labda walaumu walimu, bali mimi unajua mambo ya results, mimi nasema ni kadari, kile ulichoandikiwa ndio utakipata.
Naam, naam. Mtoto wako anajua, anajua.
Lakini mimi on my part, Shuaib Ali na Madina, I beg to differ kiasi, kwa sababu heads of schools ama principals lazima wakuwe accountable.
Kama ajui ajui. Naam. Naam. Mhm. Ndio. Mhm.
My friend, lazima wakuwe accountable kwa sababu tukumbuke kuwa sisi kama wazazi we have invested in these kids.
Naam. Naam. Naam.
Kuna hela ambazo tumetoa kuhakikisha kuwa tumepeleka watoto wetu shule kuelimishwa. Sasa kama hawa heads of schools wataamua kuzembea katika kazi yao ama kukua reluctant, hawakui strict enough.
Ndio. Naam. Ehe.
Kumbuka kuwa mimi nikipeleka mtoto wangu shule, ana spend most of their time kule kuliko nyumbani, kwa sababu nikimpeleka from 8 to In the evening, by the time anakuja nyumbani ni masaa machache sana kabla tena alale.
Naam. Ndio. Naam.
Ushafahamu? So ana spend most of the time ama most of the hours in school learning. So definitely as a parent, the heads of schools ama the teachers have to also take responsibility and they have to be accountable.
Naam.
Our wazazi obviously wako na ile hamaki, but we will not excuse ile decision walichukua ambapo sasa wameenda shule kudecide kumfurusha yule mwalimu mkuu. Hapo wamekosea, but at the same time hao walimu wakuu, KUPPET as much as wanajaribu kuwatetea, they also have to take the responsibility, ambapo ukiona shule iko na watoto 179 ambapo sijui 170 ama 172 wote wamepata D, mimi kama mzazi lazima nitahofia, what is he not doing right?
Mwanafunzi wa kwanza amepata B plus. The first student amepata.
What is he not doing right?
Haya. Ramla, tunazamia mada hii baada ya mapumziko mafupi, imegonga dakika 57 baada ya saa 2. Tunapumua kidogo msikilizaji, tuweze kupokea tama la maji. Madina Ida tulie vizuri ili sauti kidogo irejelee kwa hali yake, alafu tutapata kuzungumza kwa kina msikilizaji, alafu tutazamia bila shaka mstari wa habari mida ya saa 3 kamili. Zidi kuwa nasi, usiende mbali msikilizaji.